Pamoja na hiyo ya Mwanza zilikuwepo na zabuni zingine, zikuwepo na mipango mingine ya kuwavutia wawekezaji wa kuunganisha simu, na kama mtakumbuka mwishoni na katikati ya mwaka jana tulikwenda kwenye Dubai Expo, tulisaini mikataba kadhaa. Changamoto iliyokuja kutokea, walikuja wawekezaji walikuja wakakagua baadhi ya maeneo ikiwemo Mwanza, na Mwanza ilikuwa strategic kwa sababu kutoka Mwanza unaweza kwenda kwa kutumia saa moja makao makuu yote ya East Africa kutokea Mwanza. So Mwanza was a strategic. Sasa changamoto iliyotokea sio tu kwa uwekezaji wa simu, lakini pia uwekezaji wa tehama yote kwa ujumla wake. Kila walipotaka kwenda, walipokuta hatuna sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, ilikuwa ni jambo linawarudisha nyuma. So ndio maana kama mnakumbuka, moja ya kazi tuliyofanya ilikuwa ni kukimbizana kutunga ile sheria, kwa sababu nchi nyingi zimesaini makubaliano ya kutowekeza kwenye nchi ambayo haina sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo baada ya kutunga sasa wame revive mazungumzo wa viwanda vya simu vya kutengeneza simu, wako watu walikuwa interested kuwekeza kwenye data centers, kwenye startups na maeneo mengine yote. Walikuwa wanataka tu kuwa na hakika na taarifa zao. Kwa hiyo tulipofikia tuko sasa tumeresume mazungumzo ili waje wawekeze baada ya kutungwa kwa sheria ya taarifa za ulinzi wa taarifa. Changamoto ambayo ipo iliyobaki ni ukamilishaji wa kanuni za ili ile sheria itekelezeke, kwa sababu ili sheria itekelezeke ni lazima kanuni zitungwe. Sasa tuko hatua za mwisho za kutunga kanuni, tukikamilisha hilo uwekezaji huu utafanyika.
Mheshimiwa Waziri, kwa sasa dunia inahamasisha uvumbuzi wa kidijitali na nakumbuka hata katika hotuba ya kwanza Mheshimiwa Rais alisisitiza hilo. Lakini hapa nchini matumizi majukwaa mengi ambayo yanatoa nafasi ya watu kufanya uvumbuzi yamewekewa tozo na kodi. Kwa mfano watu kumiliki online TV kuna tozo ziko pale. Unafikiri kwa kiasi gani mnakusudia kufanya urahisi ili ile digital economy ambayo serikali imekuwa ikizungumzia siku zote iweze kunufaisha watu zaidi?
Katika mwaka mmoja uliopita tumepunguza tozo nyingi sana. Kuna mahali walikuwa wanatakiwa walipe 100,000, sasa wanalipa 50,000. Na pia kupitia Mamlaka ya Mawasiliano tumetoa mpaka baadhi ya platforms tumezifanya kuwa bure kabisa ili tuhamasishe huo ubunifu tunaouzungumza. Kwa hiyo tumeendelea kushusha na nadhani kama mahitaji yataendelea kututaka kushusha, serikali iko tayari kufikisha sifuri kabisa, kwa sababu ni rahisi kupata mapato mwisho wa safari kuliko kuyatafuta mwanzo wa safari. Kwa hiyo lengo la tozo zozote lisiwe kuzuia uwekezaji, lakini liwe ni kuhamasisha uwekezaji. Kwa hiyo kama kuna tozo inasumbua katika uwekezaji, serikali ya Rais Samia iko tayari kuitoa kabisa.
Na swali lingine, kuna wakati serikali iliahidi kuongeza access ya watu kwenye swala la internet kwa kuahidi kuweka miundombinu ya Wi-Fi katika baadhi ya maeneo ya jiji. Lakini katika hilo hilo ukiongezea, kuna mwekezaji alionyesha nia hivi karibuni ya kuweza kutoa huduma ya internet hapa nchini. Serikali ina mikakati gani ya kutekeleza hayo, ama kuruhusu huyo mwekezaji ama kufunga hizo Wi-Fi za bure katika maeneo ya jiji ili kuongeza ile connectivity kwa watu hususan kwenye internet ambako tunaona ni mgodi mpya kwa uchumi wa sasa?
Ni kweli serikali ya awamu ya sita tulitoa ahadi kupitia Tanzania ya Kidigitali kuweka baadhi ya maeneo na hasa yale yenye watu wengi kuweka huduma za bure za internet. Na hii sio tu kwa jiji, hii ni kwa baadhi ya maeneo kwa nchi nzima, kwa sababu tukisema tu jijini hapa tunayo maeneo. Kwa mfano ninachojua tunakamilisha ufungaji UDOM, tunakamilisha ufungaji sehemu moja Mbeya, kuna sehemu nyingine Mwanza. Tunayo maeneo 6 ambayo tayari tenda ilishatangazwa, kuna mtu alishapewa hiyo kazi anakamilisha ujenzi ambao tutatoa internet bure. Na tulisema tu target maeneo ambayo yanakusanya watu wengi kupata huduma. Kwa mfano maeneo kama ya vyuo vikuu, Maeneo kama ya masoko makubwa, lakini tunaangalia uwezekano wa kuwa na huduma hizo kwenye usafiri kama wa mwendokasi, usafiri wa maeneo kama ya treni, hata kama pengine inaweza isiwe bure kwa muda wote. Kwa mfano labda unaweza kutoa saa moja ya mwanzo utapata hiyo huduma bure. Ukitaka zaidi ya saa moja then unaanza kulipia. Kwa hiyo uwekezaji huu umefanyika na wako katika hatua za mwisho za kukamilisha ujenzi wa hiyo miundombinu. Juu ya specific juu ya mwekezaji ambaye ametangazwa juzi juzi hapa na ni Starlink. Starlink kupitia rafiki yangu Elon Musk, mmiliki wa Twitter, wameleta maombi hapa kwetu na waliyaleta mwezi wa 11 mwaka jana, maombi ya kutaka kutoa huduma. Sasa kila nchi ina sheria zake. Walipoleta maombi, yale maombi yao yakaingizwa kwenye mfumo. Tunao mfumo hapa sisi unaitwa Tanzanite wa kulaunch maombi yako. Wakalaunch maombi yao na wakaweka na dokumenti zao. Bahati mbaya baadhi ya dokumenti zao zilikuwa haziko certified. Kwa hiyo wakaambiwa kwamba dokumenti hii na hii na hii na hii ili iwe halali lazima mcertify. Lakini mle ndani walielekezwa pia some documents ambazo zilikuwa zina miss. Wakamilishe taarifa walizotakiwa kuzikamilisha ili mfumo ukubali kuprocess maombi yao. Kama ambavyo huwezi leo kwenda Marekani huna visa halafu ukaingia tu kwa sababu umefika airport yao. Haiwezekani. Watasema ingiza namba ya visa yako, ingiza hichi, ingiza hichi. Kwa hiyo nitake kuwatoa wasiwasi wa Tanzania. Yamekuwa maneno mengi sana, oh, mara sijui wanadaiwa rushwa, sijui wanadaiwa nini. Bahati nzuri niliposema kwenye mtandao wa Twitter yake mwenyewe kwamba anajua anatakiwa kukamilisha some documents, yeye mwenyewe amenyamaza kwa sababu anajua ni kweli kuna document hajazikamilisha. Akikamilisha, interest yetu sisi watu washindane kutoa huduma hapa. Sasa kuna watu wanasema kuna nchi jirani wameshampa leseni. Inawezekana amekamilisha. Haiwezekani kwamba kila linalofanywa na nchi jirani na sisi tufanye. Nadhani si sawa. Kwa hiyo mimi nachotaka kutoa wito ni kwamba Watanzania waamini kwamba serikali ina nia njema. Hii nchi ina sheria na sheria hizo lengo lake ni kuwalinda Watanzania hao hao. Kwa hiyo tunataka wafuate utaratibu wakikamilisha, na habari mimi nilizo nazo, wiki moja iliyopita watu wake walikuwa hapa wanaendelea na utaratibu na TCRA. So tusubiri wakati wakikamilisha tutawapa leseni na hatuna matatizo nao.
Okay. Kwenye hilo hilo suala la connection, kumekuwepo na kilio cha watumiaji wengi wa huduma za simu, wanadai kwamba bando lao linaibiwa, whether linaenda haraka ama ile value wanaokuwa wameipata wanapokuwa wameweka fedha haendani na kile ambacho wanakuwa wanatarajia. Je, ni kitu gani mmebaini? Najua mara kadhaa nimekuwa nikiona tweet zako ukijibu watu wanaokuwa wanauliza mtandaoni, lakini kuna wakati unaelekeza mamlaka, mtu akashtaki kule TCRA kama ana concern yake. Ni kitu gani so far ambacho unaweza kusema ni generally kimebainika kuhusiana na jambo hilo, na watu watarajie nini pengine ambao wanalalamikia hicho, au halisia ni upi, ili wajue kwamba hiki ndio kitu kilichopo?
Tulichobaini ni mambo machache yafuatayo. Moja, la kwanza ambalo nimelisema sana, smart devices, they are really smart. Unachokiona hapa sio kila kitu unakiona kinaendelea nyuma ya simu yako. Kuna mambo mengi sana yanaendelea. Bahati mbaya inayotokea, kila wanaokuja na malalamiko, tukifanya uchambuzi tukamuonyesha ukweli, haendi kusema kwamba bana, mimi nilizani hivi, nimekuta tofauti. Wengi ukishamfanyia, umefanya uchambuzi, anaondoka. Lakini moja ya changamoto tuliyoikuta ni kwamba watu wengi hawajui matumizi mazuri ya smart devices. Kuna vitu vingi sana vinaendelea, mtu anavianzisha halafu hajui namna ya kuvifunga. Kwa mfano, kuna apps nyingi sana, application nyingi sana kwenye simu ambazo zinaji update kila baada ya muda fulani. Na mtu ameiseti simu yake hivyo hivyo, anakuja mnamwambia wewe umeruhusu application zote hizi, kadri kila inapotolewa version mpya umeruhusu iji nani. Sasa zingine zinakwenda usiku kucha. Kwa hiyo yeye anahesabu hizi anazoziona hapa anazozitumia. Matokeo yake nyuma kule Kuna mambo mengi sana yanaendelea. Hili la kwanza kubwa ndio wengi tuliofanya analysis tumekuta wana hili tatizo. Tatizo la pili, Watanzania ni wavivu kusoma masharti yanayowekwa kwenye huduma, kwamba ninaletewa huduma fulani hivi, halafu ni rahisi tu ikija unasema next, next. Ukimuuliza ulichosema next unakijua? Mimi nimekutana na watu kwa mfano, anasema hii huduma mimi sikuchagua. Namwambia twende tukaangalie. Ukienda ukitandaza ule mkeka wake unakuta alichagua. Lakini kumbe wakati anachagua alibonyeza next, accept, next, accept. Ni maneno ambayo Watanzania wamekariri. Mle ndani, do we read kilichomo mle ndani? Kwamba kwa kuaccept huduma moja una accept huduma zingine tano. Na hili nalo bado ni kwenye ile ile elimu. Kuna mahali hapa na pale mifumo inaweza kumisbehave. Kwa sababu nao ni mifumo inatengenezwa na binadamu. Kwamba imetengenezwa mfumo ambayo inatokea cases. Kwa mfano, nilidili na kesi moja, wakati wanabadilisha kwenye bango kuonyesha, wakati wamebadilisha mashine kuanza kukata zaidi, kwenye bango hawakubadilisha. Kwamba wakati wanakwenda kule wakasahau kukomandi mfumo. Kwa hiyo mtu anasoma kwamba nitapata GB moja, lakini anapata GB nusu ya GB alizotakiwa kupata. Lakini unakuta sio wizi, ni hili bango halikubadilishwa. Sasa tunafanya nini? TCRA kupitia TCRA CCC. TCRA CCC ni kama ni baraza la walaji. Wamezungumza pamoja tutengeneze application ambayo ukienda itakufanyia analysis ya matumizi ya data yako. Sasa ukiangalia matumizi ya data yako unaweza kuziondoa baadhi ya huduma ambazo pengine umezichagua bila kujua. Mimi nadhani hili litapunguza tatizo. Kuna watu wanaamini kwa mfano kwamba kama ni simu yangu hii nikiizima, halafu akiizima anakuja kuiwasha anakuta bado bando imetumika. Kuna applications hata ukizima bado ziko hewani zinaendelea. Kwa hiyo tunadhani ile app itasaidia kufanya uchambuzi, ili mtu afanye uchambuzi mwenyewe, aje access mwenyewe, alafu apunguze baadhi ya huduma. Lakini kwamba kuna mtu anaibiwa, tumeshindwa kupata ushahidi wa mtu kuibiwa. Na yako maswali ya msingi ya kujiuliza. Haya makampuni yote ni multinational companies. Multinational companies, moja ya kitu cha thamani kwao ni reputation yao. Leo niambieni, nani anakaa kwenye kampuni, kwenye bodi, anasema bwana, unajua tutengeneze wizi. Halafu hiyo hela ya wizi inaingiaje kwenye mifumo ya vitabu vya kampuni ambayo iko listed? Au nani anaichukua hiyo hela ambayo umeibiwa? Yaani unakuta eti ni mtu mmoja ameibiwa, hiyo hela nani anachukua? Kwamba yule mfanyakazi anaipataje? Kwa sababu hii ni sio cash, ni huduma. Kwa hiyo ukiangalia tunakosa hizo basis za wizi. Lakini moja, ujuzi wa kutumia huduma zenyewe. Mbili, uvivu katika choices ya huduma. Hata mimi inanitokea na haraka napiga next next next, alafu baadaye nakuta nimesubscribe kwenye huduma ya ajabu kabisa. Na hii inatokea hata kwenye social media. Na nitatoa mfano. Kwenye social media unakuta watu wamekurequest kuwa follow, si ndio? Sometimes hatusomi background zao. Siku moja nimekubali hivi, alafu mtu mmoja ananitumia pembeni anakuambia, Nape, katika mmoja wa watu ulio wa follow wana tabia za hovyo. Lakini mtu akikukuta kule anasema, ah, unamwona huyu waziri amemfollow huyu? Ah, kuna shida. Lakini kumbe sikusoma. Kwa hiyo tunadhani solution mojawapo ni kujielimisha. Solution ya pili, tukitengeneza application ambayo itasaidia kukusaidia kutrack matumizi ya data yako.
Labda nikiongezea hapo, naitwa Dickson Willy kutoka The Citizen.
Ndio. Ndio.
Kumekuwa na tabia, inawezekana ni mfumo haya makampuni ya simu, unashangaa umekuwa subscribed kwenye huduma ambayo huja subscribe, na hii imenitokea mimi mara nyingi sana.
Ndio.
Nawapigia simu na kuambia sijafanya hivyo, mfano kujiunga kwenye hii bahati nasibu na nini na nini, na unakatwa unaambiwa kwa siku ni shilingi 1. Ni hela ndogo, mtu huwezi ukaifeel, lakini wakifanya hivi kwa subscribers wao wote kama milioni Milioni 4 tuseme au 6 kwa siku, wana hizo milioni. Imagine kwa mwezi au kwa kipindi chote watakachokuwa wanafanya hivyo. Sijui wizara inatambua hili na ina mkakati gani kuzuia jambo kama hili.
Kwanza tumepiga marufuku kumtumia mtu message au kumuingiza kwenye huduma ambayo hajachagua. Na kama mnakumbuka, siku moja hata hao walipochelewa tu kubadilisha bango lao tuliwapiga faini tena kubwa. Tuliwataka wawarudishie zile bando zilizopungua, na tukataka wawape na za ziada, na tukawataka wawaombe radhi kwa siku 7. For them that is a big punishment kwa multinational company. Na kwa kweli tukigundua mtu ameingizwa kwenye huduma ambayo hajaiomba, tunachukua hatua kali sana. Bahati mbaya mara nyingi watu wengi ambao wanasema hawakuomba, ukija ukiangalia mkeka unakuta somewhere. Na mimi nadhani kuna shida kwenye nini mna kitu wanakisema masharti na nini kuzingatiwa, vigezo na masharti kuzingatiwa. What are those vigezo na masharti? Huku ambako ndio hatuendi. Sasa maybe tutafute namna ambayo itakuwa much better. Kwa mfano nimeagiza sasa hivi tutakapoleta ile parameters mpya za bei kwamba ukihamisha umtumie individually yule mteja wako mwenyewe badala ya kuweka kwenye gazeti, kwa sababu anaweza asisome, au ukaweka sijui kwenye social media yako kule, anaweza asisome. Mtumie mwenyewe yule kwamba sasa kuna mabadiliko haya, ili mtu aone. Bahati mbaya sana inayotokea ni kwamba malalamiko haya watu wanazungumza pembeni. Sasa okay, leteni ushahidi halafu tuchukue hatua. Sisi tukipata ushahidi kama serikali kweli kuna mtu anafanya uhuni, tutashughulikia. Lakini liko jambo jingine hapa nilitolee mfano. Kabla ya kutungwa kwa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, hata sasa hivi kidogo bado inaendelea hapa na pale. Unaenda kwa mfano dukani, unalipa kwa kutumia simu yako. Kuna watu wana extract zile taarifa. Na mimi nitatoa mifano, nimeenda maduka makubwa haya. Unalipa, ukishalipa kwa kutumia simu, baada ya muda huko nyumbani wanaanza kukutumia ofa. Manake walichukua taarifa zangu, wakazisevu, wakaziweka kwenye list yao ya ofa. This is wrong kwa mujibu wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Waziri, kidogo swali lingine la nyongeza katika eneo hilo hilo, hii ni public interest kidogo, ndio maana tunatumia muda mwingi.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni element moja ya watumiaji wa simu, lakini kampuni za telecom nazo zina concern yao. Ukiuliza kwa nini gharama zao za bando zinakuwa kubwa au wamekuwa wakipunguza bando, wanasema kwamba katika huduma wanazozitoa tozo na kodi za serikali ni nyingi. Mfano mmoja aliniambia karibia kwenye vocha ya shilingi 1000 au kwenye vocha ya airtime ambayo mtu anachukua zaidi ya asilimia 35 ni tozo na kodi za serikali. Wao mnawasaidiaje? Kwa sababu tumeona kwa mfano Vodacom karibia miaka miwili ameshindwa kutengeneza profit. Mnawasaidiaje? Kwa sababu kuna huduma inahitajika, lakini vile vile na investment yao inahitajika. Mnawasaidiaje kubalance na wao waweze kusustain biashara zao?
Sawa. Kwanza niseme huduma hizi hawaamui wao. Wao tumewapa maximum na minimum, halafu wanacheza katikati. Kwa hili la kwanza kubwa sana, sio kwamba wanaamua tu wao wanaenda wanavyotaka, hapana. Na hii ya kiwango cha chini na cha juu ni tathmini ilifanyika ya kisayansi na inatumia factors nyingi. Moja, idadi ya watumia huduma. Mbili, uwekezaji, gharama za uwekezaji. Tatu, gharama za uendeshaji. Nne, kuna kodi. Kwa hiyo kodi ni factor moja kati ya factor kama 7. Sasa kwenye kodi tunafanyaje? Rais ameagiza juzi Tanzania kupitisha miundombinu ya mawasiliano kama fiber kwenye road reserve tunalipa $1,000 kwa kilomita, wakati TANESCO wanalipa $5, watu wa maji wanalipa sijui $20, Rwanda 0, Kenya $30, Uganda $50. Sisi ilikuwa $1,000. Iliwekwa zamani sana, wakati ule huduma za tehama ilikuwa ni kama luxury. Kwa sasa hivi huduma za tehama ni haki za msingi za binadamu. Argument yetu tufanye 0. Sasa kwa sababu ni jambo la kisheria, lipo kwenye mchakato tayari, rais ameshaagiza. Sisi Wizara ya Habari na Wizara ya Ujenzi Tumeanza mazungumzo namna ya kwenda kubadilisha hili kwa sababu liko kwa mujibu wa sheria. Sasa gharama ya uwekezaji inaongezwa na hii kodi inaitwa right of way, inaongezwa na uwekezaji huu. Sasa tukilitoa hili, gharama zitapungua. This is one of the area. Lakini kwenye orodha ya kodi kuna kodi inaitwa excess duty. Excise duty ni kodi ambayo unaiweka kwenye bidhaa ambayo una discourage matumizi yake kama pombe, sijui sigara, sijui nini. Huko nyuma hii kodi iliwekwa ni 17% kwenye huduma za TEHAMA. Tuko kwenye mazungumzo kuiondoa, ndio namna ya kusaidia. Na bahati nzuri Rais analielewa vizuri hili jambo na ametuelekeza kwamba tuzungumze tuone namna ya kuondoa. Kwa hiyo ukiondoa hii kodi hii ya ambayo inakwenda kwa wenzetu wa TARURA na TANROADS, ukaondoa excise duty, utaona gharama itakavyoshuka. Ndio maana tunasema stadi ya mwisho ya hizi gharama. Sasa hivi stadi yetu ni 2.03 ya chini na maximum ni 9.35 ndio bei ya juu. Bei ya chini ni 2, bei ya juu ni 9. Lakini hii tathmini ilifanyika mwaka 2018. Wakati ule laini za simu zilizokuwepo sokoni zilikuwa hazifiki milioni 50. Leo as we are talking ziko milioni 61. Kwa hiyo kadri mzigo unavyoongeza wabebaji unapunguza uzito. Sasa sheria inatutaka kila baada ya miaka 5 tufanye tathmini. Kwa hiyo ilikuwa 2018, 19, 20, 21, 22. Kwa hiyo mwaka 2022 tumeanza tathmini ya kutoa parameters mpya. Mwaka huu tutatoa parameters zingine ambazo zitatuonyesha bei ya chini na bei ya juu. Na nadhani wako mwishoni mwishoni wanakamilisha study. Ambapo sasa kama nilivyosema ndani yake ina idadi ya watumia huduma, uwekezaji uliofanyika, gharama za uendeshaji, kodi mbalimbali, na kuna viko vitu ni kama 7. Vyote vinaingizwa mle ndani afu wakiran vitatupa sasa wigo. Lakini jambo la kumalizia kwenye hili, kwanza kwa ukanda wetu bado bei zetu ziko chini kuliko nchi nyingine yoyote. Kwa Afrika tuko namba 6. Kwa duniani tuko namba nadhani 50 na kitu 70. Kwa hiyo sio kwamba tuko extremely expensive, lakini hii haitufanyi tusifanyie kazi, kwa sababu mwisho wa siku pia unaangalia purchasing power ya watu wako, and that's very important. Kwa hiyo kwa kuconsider hiyo ndio maana tunafanya sasa haya tunayo yafanya. Jingine kwenye uwekezaji, kwa mfano tumefanya mazungumzo, kwa mfano wasambazaji wakubwa wa fiber, huduma hizi za fiber nchini ni TTCL. TTCL wamesaini mkataba na TANESCO kwa mfano. Nasema palipo na nguzo ya TANESCO, kwa nini TTCL mkaweke nguzo nyingine? Inaongeza gharama za uwekezaji. Kwa hiyo wamesaini makubaliano, tunalaza kebo yetu kwenye njia ya TANESCO. Kwa hiyo itapunguza gharama. Na TANESCO wanalaza kwetu, kwa hiyo mna share. Mkataba mwingine nadhani huu mfano mmoja wapo, lakini hii itatusaidia kushusha gharama. Kwa hiyo ni kweli wala sio 35, actually ni nadhani 40%. 40. Lakini tunaamini itapungua.
Kuna
Mheshimiwa Waziri, baada ya hilo tuzungumzie swala la anwani za makazi. Kwa swala la anwani za makazi, mitaa ilipewa uhuru wa kuweka namba na vibao kwa gharama tofauti. Kuna watu wanatumia mwanya huo kujinufaisha uhuru huo wa hamna bei elekezi. Labda kwa nini serikali pengine isije na hilo swala la bei elekezi ili kuondoa hii kila mtu kunufaika kwa namna anavyoona inafaa, kwa sababu wamepewa uhuru wa kujiamulia?
Very good. Jambo hili nilipoingia wizarani nimelikuta lilikuwa limekuwa designed, na mwanzoni lilikuwa hela yake ingetokana na hela kutoka World Bank ambayo ilikuwa ni mkopo ungelipwa na Tanzania. Gharama yake mwanzoni ilikuwa ni bilioni 700. Bilioni 700 ilitokana na nini? Plani ya mwanzo ilikuwa tuweke wakandarasi ndio wafanye implementation ya mradi kwa nchi nzima.
Kwa hiyo Dar es Salaam peke yake ilikuwa inakula bilioni za kutosha. Watu waligawana mitaa hapa, wakapeana tenda za kujenga hiyo miundombinu. Kwa kandarasi kuweka nguzo moja ile moja ile ndikuta inauzwa mpaka 150,000. Nguzo moja ile ambayo juu yake utaweka kibao. Lakini tulipoitoa kwenye kandarasi tuna uwezo wa kutengeneza ile nguzo kwa 50,000. Kutoka 100,000 na kwa sababu wako watu walikuwa wakiuliza Nape imeshukaje kutoka 700 mpaka bilioni 28. This is the case. Kwa ukandarasi ile bomba moja ile walikuwa wanapigwa mpaka 150,000, 200,000. Mwanza mimi nimeenda nimekuta wanatengeneza ile bomba moja kwa 15,000. Lakini hapa tulikuwa tunapigwa 100,000 na 50,000. So tukaondoa. Lakini ya pili, vile vibao vile vya kuweka alama namba ya nyumba kwa ukandarasi vilikuwa na bei kubwa sana. So tulichofanya, ndio maana bei ikashuka, tukasema ondoeni kwenye ukandarasi. Hili jambo lifanywe na wananchi wenyewe. Kwa sababu tukatengeneza kanuni, kila mmiliki wa barabara aweke alama yake, na hizi barabara zinamilikiwa na TARURA na TANROADS na ni za kwao, waweke alama. So tukaondoa katika bajeti. Tukatengeneza kanuni, kila mwenye nyumba aandike namba yake. Kwa nini umlete mkandarasi alipo na serikali aje akuandikie namba pale? Na tukatoka zaidi ya hapo tukasema msiweke, sio lazima uweke kibao, weka kwa rangi. Tunachotaka si ni kuona namba. So hii ikashusha hili jambo. Sasa tukasema hivi, ili kupata uniformity vizuri, wananchi kwenye mtaa wenyewe wanaweza kukaa wakamtafuta mkandarasi wao. Na ndio maana kuna mahali watu wamelipa shilingi 500, kuna mahali watu wamelipa 1000, wengine wamelipa 1500, nasikia kuna wengine wamelipa 5000 mpaka 9000. Lakini sasa hii na nilipiga kelele sana nikasema haya ni makubaliano ya kwenu wenyewe na wala mtu halazimishwi. Ukiona hukubaliani kaandike ya kwako. Na tukasema rangi tu uzingatie, njano na nyeusi. You can go and do it. Hamna mtu analazimishwa. Sasa unajua tukitaka kila kitu lazima serikali iingize mikono kwenye kila jambo, tutachafuana bila sababu. At the end of the day matumizi ya huu mfumo ni ya wananchi wenyewe. Na mimi hoja moja nilisukuma sana. Huu mfumo usiwe mfumo wa serikali. Ukiwa mfumo wa serikali maintenance yake itatushinda kwa sababu mitaa iko mingapi? Kila mahali. So tukasema wananchi wenyewe waamue, na ndio maana hata majina tukasema wapange wenyewe, na tukawaomba tuzingatieni historia ya mahali. Leo huwezi ukaenda mkoa mzima wa Arusha ukazunguka ukute barabara hata moja ya Sokoine wakati anatoka pale. So this is not fair. Kwa hiyo kwa nini hatukuweka bei elekezi? Kwa sababu tulitaka watu wazingatie mazingira yao. Yaani kibao unachokitengeneza Dar es Salaam sio kibao utakachokitengeneza Mtama, ni tofauti sana. Kwa hiyo wa Dar es Salaam wakae wapange, na wengine wakae wapange, na wengine watafute watu, na pia hiyo inasaidia kutengeneza ajira kwa watoto wao pale. Kwamba wanamtafuta mtoto wa mtaani anachonga vibao anaweka pale. Kwa hiyo kwa kweli hatukuona sababu, na ndio maana zoezi limeisha, limeenda vizuri bila gharama kuwa kubwa. Sasa kuna baadhi ya maeneo vibao vimedondoka, vibao viko hivi, sehemu baadhi ya maeneo haikukamilika sana. Ndio ile nilisema hapa, tuko katika mchakato wa mwisho wa kutunga sheria na kanuni zitakazolazimisha matumizi ya mfumo wa anwani za makazi. Ile tukishaitunga wenyewe watatengeneza, kwa sababu utakosa huduma. Utataka bidhaa iletwe kwako, nyumba yako haina namba, nani anakuletea? Utashindwa. Kwa hiyo utajikuta tu itabidi uandike namba. Unataka mtu aje kwako, huwezi ukamwelekeza, inabidi tu uandike namba. Kwa hiyo hata vibao vilivyoanguka, nyumba ambazo hazina namba, hazina nini, jambo litaendelea. Na kwa nature yake ni jambo ni endelevu, kwa sababu nyumba zitaendelea kujengwa, mitaa itaendelea kuzaliwa, barabara zitaendelea kujengwa, so it will continue giving nani ile. Lakini nataka tu niseme habari njema ni kwamba hata watu wa nje wameangalia application yetu. Kwanza imetengenezwa na Watanzania, lakini watu wamefanya comparison kati ya NAPA na ile Google Map. Kwenye Google Map wamekuta vitu vingi havimo, Sisi kwenye NAPA tumeweka mpaka mangi shop. Yaani ile duka la mangi mtaani kwenu limo. Huduma zile za chini chini za polisi, sijui zahanati, vituo vya afya, benki, maduka makubwa, masoko, nini, kwenye Google Map hamna. Lakini sisi mle ndani imo. Halafu tumeenda mbali zaidi. Google Map kwa sehemu kubwa ni Kiingereza. NAPA ina Kiswahili, tutaingiza Kichina, tutaingiza Kifaransa, tutaingiza Kiingereza, tutaingiza lugha zote kubwa duniani, ili hata mtalii akija anaipata kwa lugha yake.
Waziri, tuende kwenye swala la sekta yetu ya habari.
Ndio.
Wakati mswada wa mabadiliko ya sheria ya habari ukiwa ndio umewasilishwa bungeni, lakini sheria imeanza kufanyiwa kazi licha ya kuwa baadhi ya taasisi hazijaundwa ikiwemo bodi ya ithibati. Je, hiyo watu waitarajie lini? Itaanza lini kufanya kazi yake?
Sheria ile ina taasisi mbalimbali inazianzisha, bodi ya ithibati, mfuko wa habari, lakini inaanzisha baraza huru la habari na vitu vingine. Kwanza sheria ilipotungwa ilitoa exemption ya miaka 5 kabla baadhi ya vyombo havijaanza kuundwa. Katika ule muda wa exemption kukatokea kelele ya baadhi ya vifungu katika ile sheria. Sasa huwezi ukaenda kuanzisha taasisi wakati mna zogo ya sheria yenyewe. Ndio maana hizi taasisi hazikuanzishwa. Ni matumaini yangu kwamba tutakapoipitisha sheria mwezi wa 4 tutarekebisha kanuni immediately hivi vyombo vitaundwa. Kwa sababu ni interest ya serikali kwamba hivi vyombo viwepo, vitatusaidia, vitapunguza mzigo wa serikali na ofisi ya msajili wa magazeti kuendelea kuhangaika na hivi vyombo. Na ninadhani hii sheria itasaidia sana kupunguza mzigo kwa serikali, kwa sababu tunadili na vitu vingi sana. Tunataka wanahabari wadili na mambo yao wenyewe, serikali ibaki na mambo machache tu, kama ambavyo wanasheria wanashughulika na mambo yao, watu wa taaluma ya udaktari wanashughulika na mambo yao, na wanahabari washughulike na mambo yao. Sisi serikali tubaki tu walezi. Kwa hiyo I believe kwamba immediately sheria ikishapitishwa, ikafanywa marekebisho, kanuni zikatungwa, hivi vyombo vitaundwa.
Mimi nikuingize kidogo kwenye siasa.
Naam.
Kwa mfano, ukapewa nafasi ya kutengeneza mazingira bora ya uendeshaji wa siasa nchini, siasa za ushindani ambazo kwazo pia zilikuongezea umaarufu, ni kitu gani ungefanya?
Ndio. Nadhani hili jambo nimelisema sana. Mimi mwana CCM tena wa kindakindaki, yaani ningekuwa na uwezo wa kufanya damu iwe kijani ningefanya. Ushindani wa kisiasa kwenye nchi yetu ndio usalama wa nchi, lakini usalama wa vyama vyote, na ni faida kubwa kwa CCM kuliko upinzani. Kwa miaka yote mimi nimefanya kazi CCM makao makuu miaka 24. Tulichokuwa tunakifanya na tutakachoendelea kukifanya ni kwamba tutakuwa tunasikiliza wakipiga kelele, ya kipuzi tutaachana nayo, ya maana tutayachukua, tutayafanyia kazi na tutaendelea kutawala. So to me, uhuru huo ni jambo ambalo ningeendelea kulisisitiza. Lakini lazima huu uhuru utengenezewe referee, yani a way of refereeing it. Yani lisiwe tu ni jambo ambalo kwa sababu hata hizo nchi zilizoendelea, kwa mfano leo Marekani, wakishamaliza uchaguzi wana tone down. Ni hii juzi tu ndio nimemwona Trump anapiga piga makelele, lakini wana tone down ule politics ili watu wafanye kazi. Kwa hiyo there is a room for that. Yani lazima msifa, yani isiwe sasa mmemaliza uchaguzi alafu bado kila mtu anaruka na helikopta yake huko mnagongana huko. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo lazima pawepo na a way of moderation ya kumoderate politics ziendeje. Na mimi ninadhani kwa mchakato ambao Rais Samia ameuanzisha watafikia mahali watakubaliana namna bora ya kufanya. Watu waruhusiwe kutafuta wanachama wao, watu waruhusiwe kukosoana, watu waruhusiwe kufanya hivi. Lakini hata ukienda leo, nenda Uingereza, unataka kuandamana, utapewa muda, Wa kuandamana, eneo la kuandamania, and you do it, wanakulinda, unafanya, ukimaliza unaondoka. Isifike mahali sasa kwa sababu ya kutaka tu uhuru, basi mtu anakwenda kuandamana airport au anakwenda kuandamana Ikulu. Nadhani pawepo na utaratibu, lakini watu wapewe uhuru. Kwa hiyo kama kuna jambo ningefanya ni kutengeneza a legal framework itakayo lifanya hili jambo la demokrasia likawa ni jambo la haki za watu, lakini liwe kwa makubaliano fulani, kwa framework fulani, isiwe holela. Kwa sababu leo uhuru wowote, yani leo tukisema basi kwa sababu una uhuru wa kufanya biashara popote, unaenda unaweka biashara yako kwenye geti la Mwananchi pale, si sawa. Kama kuna utaratibu kwenye maeneo mengine na kwenye siasa pia lazima pawe na utaratibu. Usiwe utaratibu wa kubinya haki za watu wa kutoa maoni yao, uwe ni utaratibu ambao utawaruhusu watu kufanya. And this is better for CCM. Na imetufanya tuwe na nguvu kila siku, kwa sababu wanapiga kelele, tunasikiliza upuuzi, tunaweka pembeni, mazuri tunachukua, tunaboresha, tunaingia nayo mtaani, tunashinda uchaguzi, and we be there forever.
Okay, labda unaongoza almost wizara tatu kwenye moja.
Sekta tatu.
Unaona changamoto gani na unadhani wapi umefanikiwa?
Kwanza mafanikio kuzifanya sekta zote tatu ziwe pamoja ni mafanikio. Mpaka sasa tumeanza kuzungumza lugha moja. Wanahabari kwa maana ya sekta ya habari, mawasiliano na TEHAMA. Tunaanza kuzungumza lugha moja. Hili kwangu mimi ni jambo la faraja, kwa sababu wote wametoka sehemu mbalimbali. Wanahabari wametoka kwao, walikuwa na utamaduni huko na michezo, mawasiliano wametoka kwao, TEHAMA walikuwa everywhere, sasa wamekusanywa eneo moja. Kwa hiyo kuanza kuzungumza lugha moja, haya ni mafanikio makubwa sana, kuifanya wizara hii isimame, kwa sababu unajua kuanzisha wizara ni jambo moja, kuifanya ile wizara iwe relevance na watu waone ipo ni jambo la pili. Tumefanikiwa sana kupiga kelele mpaka kila mtu anasema hawa jamaa wapo, habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Hili jambo kubwa. Mafanikio, tunaanza kuona mchango wa hizi sekta kwenye maendeleo ya nchi yetu. Mchango wa sekta ya habari, mchango wa sekta ya TEHAMA, ndio ni kama hivyo nasema kwenye financial inclusion huwezi kuikwepa TEHAMA. Leo mambo ya kulipa kwa control numbers na hivi ni jambo la kawaida. Leo unaita taxi inakuja nyumbani kwako, unasafiri, ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mafanikio yapo makubwa kwenye TEHAMA, kwenye mawasiliano, kwenye ni leo Watanzania wananunua bidhaa duniani wakiwa hapa. Unanunua bidhaa Marekani, unanunua bidhaa sijui Alibaba, Amazon, unaagiza gari yako hapa kwa simu na unapata. Haya ni mafanikio makubwa. Changamoto kubwa iliyopo ni kwamba kasi ya sekta tunazozisimamia ya kukua, kubadilika kwa hivi ni kubwa sana, wakati kasi ya kufanya marekebisho ya sheria na kanuni na taratibu mbalimbali ni ngumu kuibadilisha. Kwa mfano, kwa mifumo yetu na nadhani na duniani, hata wenyewe wa duniani wakija nikiwauliza hii swali hawana majibu, kwamba leo unatunga sheria ya data protection, unaangalia mazingira ulionayo. Baada ya muda hapa tutakuwa na artificial intelligences. How do you handle that? Labda niwape mfano practical. Tulitunga kanuni tukasema hivi, ili kudhibiti wizi kwenye mitandao, kwenye simu, watu wasajili simu kwa kutumia fingerprints. Wamesajili kwa kutumia fingerprints, kuna jamaa wameingia katikati pale, wanakusanya taarifa zako, wanakupa wewe laini moja, lakini wana taarifa za simu tatu nne, wanampa mtu mwingine. By that time hatukuforesee hiyo. Sasa tumeforesee hiyo, ndio maana tukaja na hoja ya kuhakiki. Lakini baada ya kuhakiki inawezekana wakatokea wengine wakapiga tena sehemu nyingine. Hata mimi nimetapeliwa sana. Unakaa na mtu hivi Machumu, anakuambia bwana naozesha mwanangu, sio wewe.
Ila sio mimi.
Mkimaliza tu kuongea, jamaa na sijui anaota. Anasema bwana ule mchango nitumie huko. Kufikiri kwamba sio Machumu ni ngumu sana. Unatuma, alafu baadaye unakutana na Machumu akwambia bwana ule mchango wangu vipi? Ukija ukiangalia huku umeshapigwa. So Changamoto ambayo naiona kubwa ni hiyo kwamba moja ya kwanza kubwa kwamba kasi ya mabadiliko, na kwa sababu ni sekta zina involve watu wengi, kama hiyo nasema milioni 61 line za simu, almost the whole population. Kwa hiyo na wizi nao ni mwingi, ujambazi, utapeli, nini. Sasa tunakimbizanaje na huu uhalifu wa mtandaoni katika mazingira ambayo yanabadilika kila kila siku? Alafu mchakato wa kubadilisha kanuni ni mrefu sana. Mchakato wa kubadilisha sheria ndio hiyo, uende bungeni uite wadau. Wakati wewe unabadilisha wenzako wako mbali sana. Hii ni changamoto kubwa. Changamoto ya pili ambayo inaniumiza kichwa sana, haya mabadiliko ya sayansi na teknolojia ya TEHAMA yametulazimisha tuingie kwenye ulimwengu huo, kwenye cyberspace, wakati mwingine bila maandalizi ya kutosha. Ndio hayo sasa, tuna watu kwa sababu ya kutoyajua yaliyomo humo ndani, wanaingia wanafanya mambo mengi sana. Sasa katika kufanya yale mambo, wakati mwingine wanakosea hapa na pale. Ndio maana leo udhalilishaji umekuwa mkubwa. Mtu anaingia kwenye mtandao, ana mpenzi wake, wanapigiana picha, wanafanya hivi, zinatunzwa, zinaingia kwenye mitandao, zinavuja, fanya hivi. It's really bad. Leo tracking ya mtu ni kubwa sana. Unaona mauaji haya, watu wanajiua, mapenzi nini. Ukiangalia wamepataje taarifa zilizowafanya wafanye maamuzi ni TEHAMA. So tunaacha alama nyingi sana. Mimi wakati mwingine ninawaengage watu kwenye inbox hizi zao za Twitter. Unakuta ametukana, afu baadaye unapiki mmoja, afu unamfuata inbox. Unamwambia unajua brother, leo ukienda ubalozini kuomba visa, siku hizi balozi zote wanakuambia tupe social accounts zako. Unajua wanachofanya? Wanaenda kuangalia unasema nini. Kuna kijana mmoja alinifuata mimi inbox, anaomba apate ajira ya JKT au something. Nikaenda kwenye akaunti yake, mambo ndio yakuta, nikaya screenshot afu nikamtumia, nikamwambia kwani haya watu wakiyapitia wanaokufanyia interview watakuruhusu kwenda polisi, kwenda wapi? Sasa brother, ilikuwa utoto, lakini tayari ameshaacha alama. Unaelewa eh? Kwa hiyo kuna future nyingi zitakuwa destroyed kwa sababu ya TEHAMA. Ndio maana marehemu Ruge alisema ogopa Mungu na teknolojia. It's really bad. Juzi nilikuwa nawaambia wabunge bungeni, niliwauliza swali la uchokozi. Nikamwambia hivi, kati yenu nani amewahi kujiuliza picha unazozifuta kwenye simu zinaenda wapi? Walishtuka hivi. Kila mmoja akawa anasema, waziri, hebu tuambie inaenda wapi? Nikamwambia, mmoja akasema inaenda dustbin. Nikamwambia hey, dustbin uki empty zinaenda wapi? Kwa sababu there must be somewhere. Si ndio?
Wanafanya backup unazipata.
Kama ziko mahali, manake someone can access them. Manake teknolojia inaacha alama. Tell me today, tukiamua kweli tuende kufanya, tukusanye zote zile picha tuziweke hadharani, au kila mmoja tumtwishe, tumbebeshe, tutatembea humu mtaani, itakuwa habari nyingine kabisa. So my worry ni kwamba tunakoenda kuna mambo mengi sana yanaweza kuwa yanaharibika kwa sababu ya hii maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Kama muda upo
Tumebakisha dakika moja.
dakika moja hiyo hiyo, nataka kujua investment opportunities zilizopo kwenye TEHAMA hapa nchini, kama unaweza ukazimention, serikali yetu ina push kwenye kuvutia wawekezaji.
Yeah, kwa kifupi sana. Sio tu nchini, nchi zote zinazoendelea, lakini mfano mzuri nchini. Leo kilimo chetu kina changamoto nyingi sana. Solution ya changamoto nyingi za kwenye kilimo chetu ziko kwenye TEHAMA. Kwa mfano, kwenye masoko ya mazao yetu tunaweza kutumia TEHAMA kutangaza. Kwa mfano, tumefanya majaribio, tumeanza kuuza parachichi kwa kuziweka mtandaoni, wanazinunua Dubai, wanazinunua wapi, mnapeki, mnatuma. Kwenye korosho kuna mfumo mmoja unaitwa nini, something matrix sijui, ambayo tunachukua hizi nini korosho ile catalog unaingiza kwenye mtandao. Mnunuzi yuko Marekani anaona online, halafu anasema mimi hapa ninaweka kilo moja 5,000. Mwingine yuko China, mwingine yuko Marekani, mwingine yuko Uingereza, anaona pale. Wanashindana mpaka anapatikana wa bei ya juu, halafu Wanauza. This is a fursa. Lakini kuna fursa, baadhi ya makampuni ya simu yameanzisha hapa huduma emu mkulima, siwemu nini. Hizi ni fursa kwenye kilimo. Kwenye elimu leo tuna idadi ndogo ya let's say walimu wa sayansi, lakini tunaweza kuanzisha madarasa ya TEHAMA kwa kutumia TEHAMA, mwalimu mmoja akafundisha shule 5 6. This is another opportunity. Tuna kwenye afya tumeanzisha sasa hivi huduma, siku moja nitawachukua Msigwa aje achukue wahariri wakaangalie. Tumeunganisha hospitali ya Jakaya Kikwete ya moyo na hospitali ya Abdalla Mzee Pemba na Mnazi Mmoja Zanzibar. Sasa hivi kuna madaktari wana uwezo wa kufanya operation wakiwa Jakaya Kikwete, wakafanya operation kule kwa kutumia mifumo ya TEHAMA. Haya ni maeneo ambayo mtu anaweza akawekeza kwenye utoaji wa huduma nyingi. Leo kwa mfano, nitatoa mfano. Juzi hapa kuna kampuni ambayo walikuja kwangu nikawashauri na naona wanakwenda, wanaitwa Chapride, sijui kama mmeisoma soma. Jana walitoa ofa ya kusafirisha watu. Ilitokea wapi? Mwanzoni kulitokea mgongano wa watoa huduma wengine kama Bolt, Uber, sijui na nani, walikuwa wanalalamika wanataka kutoka. Wakaja watu wakasema hapa hakikisheni hawatoki. Nikamwambia nyinyi, kwani kwa nini nyinyi msitengeneze huduma kama hii? Wale vijana wameenda wametengeneza ile huduma. Ndani ya ile app yao, ukiacha kusafirisha, wana kuconnect wewe na kinyozi, wana kuconnect na mtoa huduma wa chakula, wana kuconnect na gyno kama mke wako anaumwa, wana kuconnect na plumber. Unaweza kuwa nyumbani unataka fundi bomba, you don't need kwenda kutafuta mtaani, unaingia kwenye app mle unawakuta mafundi bomba waliojiorodhesha walioko kwenye eneo lako. You pick one, anakuja nyumbani anakupa huduma. Fundi electricians, you pick one, anakuja anakupa huduma. Dunia inakwenda ni kila kitu huko. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa na huduma unayotaka mtu aipate, ukaingia ukatengeneza platform yako ukajitangaza. Leo wako watu wanaagiza bidhaa hapa. Mi nanunua bidhaa nyingi sana mtandao, tena Instagram tu, mtu anaposti ana bidhaa zake, unaingia unamlipa, anakuletea bidhaa. So mimi nadhani hizi ni fursa nyingi sana, fursa za kusafirisha, fursa za kuwasiliana, fursa za kibiashara, fursa za kuboresha. Katika nchi zinazoendelea, fursa ya TEHAMA kuboresha maisha ya watu ni kubwa sana. Malipo haya, mambo ya malipo haya, I think so many things can happen kwenye TEHAMA.
Asante.
Swali la mwisho au inatosha?
Naona wametosheka.
Inatosha, inatosha kwa leo.
Okay, sawa sawa. Mheshimiwa Waziri, tuna